Magazeti mbio mbio. Daily Nation wanasema fees shocker for varsity students, wanafunzi wa vyuo vikuu, alama ya mshangao. Mkitaka kusema mashalala ama mamao mako mako mako, wanasema ati rethinking higher education. Proposed funding model will see fewer students get government sponsorship, unlike today when all students who score the minimum university entry grade are eligible for support. This is likely to cause a resurgence of the self-sponsored or parallel programs through which the institution minted billions of shillings. Ukurasa wa 7. Ukijua kwamba wewe unaenda chuo kikuu, unajua kuna wale wa para na wale wanalipiwa na serikali na kadhalika. Itabidi wazazi mjue kwamba mtoto akienda university kuwa na karo, kuwa na school fees, maanake atalipa. Wanasema kwamba ile task force ina mapendekezo tofauti kuhusu karo ya chuo kikuu. Wanasema kwamba it is a fund board says increasing fees is not an option as parents may not afford. So huenda watoto wachache wataingia vyuo vikuu, maanake kuna wale ambao walikuwa wanaenda university kwa sababu wako government sponsored. Soma mengi ukurasa wa 7 gazeti la Daily Nation. Kwenye gazeti la Daily Nation ukurasa wa 4, Tribunal to hear secrets of IEBC 4. The four besieged electoral commissioners booked into a high-end furnished apartment after their explosive press conference on August 15, where they disowned the presidential election results, and over the next 5 days met higher profile Azimio la Umoja One Kenya coalition leaders. Evidence before the tribunal investigating their conduct has shown. Wanasema kwamba unakumbuka Cherera 4, wale makamishna wa IEBC walikataa, wakatoka Bomas, wao wakaenda kwa hoteli wakasema sisi hatujui mambo hii matokeo, hata Chebukati hajatuuliza, hata Chebukati hajatuambia, hata Chebukati, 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 Chebukati. Kumbe inasemekana walienda wakakombolewa rooms, walikuwa wanalala vizuri, na baada ya hapo walikuwa na kikutano, walikuwa na kikao na kikosi viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Kumbuka kuna task force ambayo imeundwa kuwachunguza hao makamishna. Kuna wale wamejiuzulu, nafikiri amebaki mmoja ama I think so. Tunasubiri kuona. Soma mengi ukurasa wa 4 Daily Nation. Nimalize Daily Nation. Hapo ukurasa wa 6 wanasema Uhuru to leave Jubilee Azimio. Retired president to focus on regional peace efforts. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amesema mambo ya Jubilee mimi naona nikiwachana nayo. Mambo ya Azimio mtanisamee. Wacha mimi nifanye mambo mengine. Si nafikiria ninaweza tulia nikiwachana na siasa. Soma ukurasa wa 6 kwa nini wanasema kwamba Uhuru atabwaga manyanga mambo ya siasa hataki. Ya anataka mambo ya amani ya Afrika Mashariki na Kati. Ukurasa wa 6. We? Si tulikuwa tunaambiwa Uhuru ni kijana tu, anaenda wapi? Amesema yasa mambo ya siasa. Okay, wacha tungoje mpaka siku yeye ataongea. Standard, Ruto looks west to fulfill Hustler dream. Wanasema kwamba Rais William Ruto anajaribu kuongea na mataifa ya magharibi kuona vile ambavyo atamsaidia kuafikia ndoto yake na ahadi zake kwa Wakenya. Hiyo ndio headline. Diplomacy shift, whereas his predecessors revealed in Chinese loans to deliver their campaign manifesto, President Ruto hopes Europe and America will help him drive his agenda. Wanasema rais mstaafu Uhuru yeye alikuwa na Wachina, lakini sasa Dr. Samuel William Ruto yeye anaangalia Marekani na Uingereza. Anasema itabidi tu mnisaidie. Mtanisaidia. Hii mimi peke yangu siwezi. Ukurasa wa 7 Standard. Chama cha kutetea maslahi ya walimu kinasema walimu wanahitaji nyongeza ya mshahara ya 60%. Teachers Union demands for 60% salary rise. Watawezana 60%? Na hii Kenya iko broke. Si afadhali hata ungeuliza kwanza 20, waombe 20, waombe 20. Mimi hivyo ndio niliona. Wangeanza na 20, Wakipewa tena waende 20, tena 20. Na sijui kama walimu wanaamini kwamba hii 60% inaweza patikana. I know walimu wanahitaji mshahara, wanahitaji kuonyongeza, lakini 60% na hii Kenya na hii serikali ya Dr. William Samoei Ruto, hiki kikapu ambacho Vice President, Deputy President alisema hakuna kitu kwenye mkoba, mtapata 60%? Soma mengi ukurasa wa 7 gazeti la The Standard. Why Azimio was bound to lose election. Observer Group in its final report says there is no way the Raila-led group could have countered the Hustler narrative in the polls. Ukurasa wa 8. Wanasema kwa vyovyote vile hakuna vile Azimio ingeshinda uchaguzi. Hili ni kundi linasema, si Ateya. Soma mengi ukurasa wa 8 uweze kujua kwa nini kwa vyovyote vile hakuna ati vile Azimio angeshinda Hasla. Ukurasa wa 8 gazeti la The Standard.